E bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto yote kwa kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kama hivi kwenye game yetu hapa Lupaso. Tulichokipata tunashukuru Mungu, game ilikuwa tafu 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 kama unavyoona. Leo kama kawaida yetu tulipiga pila korosho pasi bibo, nafikiri umeona. Tumeenjoy wana Simba, pasi hazikuwa nyingi sana, pasi leo zilikuwa milioni 5 tukakaangwe.
Wapinzani wenu wanasema furaha moyoni, furaha machoni, lakini huzuni moyoni. Ushindi mwembamba katika uwanja wa Taifa, mechi ya pili mfululizo, unazungumziaje mchezo wa leo?
Ai, ni ligi, ligi ni tafu, ligi ni ngumu, na mwenyewe unafikiri kwenye ligi cha umuhimu ni pointi 3. Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumuomba Mwenyezi Mungu wetu ametupa pointi 3 muhimu, ushindi japo wa goli moja, lakini unaangalia aliyokula amekula kakaangu. Hii ni ligi, ligi sana sana wanachogombania sana sana ni pointi. Tumewafunga goli moja zuri, goli moja safi, alina tatizo la aina yote, alalamikiwi mwamuzi wala mshika kibendera wala kamisa wala mchezaji wa aina yote. Goli safi, alina kwekwele aina yote kakaangu. Tumeenjoy, tumefurahi wana Simba.
Pasi milioni, mwitikio wa viongozi umekuwa ni mdogo katika mechi hizi. Ni kwamba viongozi wenu wanachagua mechi za kimataifa tunaona wanakuwa wanajaa wanafurika kwa wingi, lakini mechi hizi za ligi wanajitokeza kwa uchache. Unaongea na viongozi wako.
Sana sana tu kila mtu ujue na mtazamo wake. Kazi ya viongozi wana kazi moja kubwa sana. Nafikiri unaona tuna eneo letu kule Bunju, mazingira wanayoyafanya mwenyewe nafikiri unaona. Wamelitengeneza benchi letu la ufundi, wametuletea wachezaji. Kwa hiyo hata kama kiongozi hajaja uwanjani, haijalishi, kinachotakiwa je, wachezaji pale wapo? Pointi hatupati. Sasa kwa mfano kama kiongozi akija pale uwanjani, yeye ndo ataingia katikati pale labda acheze mpira. Viongozi wana kazi kubwa sana wanazofanya. Kwa mfano ukiangalia kama sasa hivi kuna World Cup, kuna baadhi ya viongozi wetu wengine wako katika masuala ya World Cup. Kwa hiyo viongozi wetu kila mtu hujua ana sekta yake, kila mtu ana utendaji wake wa kazi, kila mtu anawekwa katika nafasi yake. Kikosi cha maeneo ya kuhamasisha, usemaji, wapo wa Mediali, wapo na Chiko na benchi na wenzake wote. Kwa masuala ya benchi la ufundi nafikiri unaona kuna Juma Mgunda pale, Guardiola Mnene, unaona kila mtu anakuwa kazi, ana kazi yake. Haiwezekaniki kila mechi umkute labda kiongozi awepo pale. Ukiona hivyo labda kiongozi labda hana shughuli nyingine ya kufanya, lakini viongozi wetu sisi wana kazi zao. Nafikiri unaona kila mtu anakuwa ana kazi yake, ana kazi yake kwa ajili ya maendeleo yetu ya Simba Sports. Cha muhimu tumewachagua viongozi wetu na tunawapa nguvu.
Lakini upande wa pili katika mechi zao watani wenu hapa tunaona viongozi wao wanaitikia wito na wanajitokeza kwa wingi kuja kuungana na timu. Nyie kwa upande wenu hawajitokezi. Shida iko wapi ndani ya Simba? Ndani ya uongozi wa Simba kuna nini?
Hamna lolote, hamna lolote. Mimi naona iko kawaida. Kila mtu ana majukumu yake ambaye anatakiwa ayafanye, na huwezi kufananisha sisi labda na wale watani zetu. Sisi ni timu moja kubwa sana barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana hata ukigugo katika kafu unatukuta sisi tuko timu moja bora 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 kwenye nafasi 14 bora tupo. Lakini ukigugo kwa wenzetu unaosema ambao viongozi wao wanakuwa muda wote wapo labda maeneo ya uwanjani, wako kwenye nafasi sijui ya 100 sijui 90 na ngapi. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti. Sisi mpira tunaujua, mpira tunauelewa. Kwa hiyo viongozi wangu mimi niko nao bega kwa bega, tunachoagiza wanatutekelezea. Kwa hiyo siwezi eti kwamba eti kiongozi nisipomuona uwanjani nifikirie. Cha muhimu sisi wenyewe wapenzi na mashabiki na wanachama Simba Sports, sisi ndo tunapaswa tujazane uwanjani, tuisupport timu yetu. Kwenye mechi kama hii hapa, hii mechi ni yetu. Tunapotoa kiingilio tunaisupport timu yetu. Huwezi ukapiga kelele ukiwa uko nyumbani. Kazi ya viongozi washamaliza kama hivi unavyoona, washatuletea kocha na wanaendelea kutuletea makocha, wanaendelea kutengeneza benchi letu la ufundi. Ile ndo kazi ya viongozi. Kazi ya kiongozi sio kuja uwanjani. Kazi yetu sisi wapenzi na wanachama Simba Sports ndio kuja uwanjani kuisupport timu yetu kakaangu.
Novemba 5 mwezi huu ilitakiwa mfanye uchaguzi, lakini hadi sasa bado kimya. Hakuna mkutano mkuu, hakuna uchaguzi na hakuna taarifa yoyote. Hii mashabiki mnaizungumziaje?
Mimi kama mwanachama Simba Sports, hayo nawaachia viongozi wangu waliokuwa madarakani, hao ndo wanajua uchaguzi watafanya lini na kuna kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo masuala hayo siwezi nikaingilia mimi sana sana naongelea habari ya football, mambo ya uchaguzi ya nini mimi hayanihusu kakangu. Mimi mzee wa pasi milioni sana sana naangalia je, timu yangu inacheza ama haichezi. Mimi napenda mpira kakangu, sipendi mambo mengine yote kwenye kichwa changu kakangu, mzee wa Simba Ulaya.
Taarifa ya kocha Mwarami kukamatwa, kukutwa na changamoto ambazo amekumbana nazo, unaizungumziaje na ulipokeaje?
Ni masuala ya kifamilia yake na mwenyeji si alivyo, mimi hayanihusu. Labda sana sana tungeniuliza tu vipi leo timu imechezaje na timu iko vipi basi. Yeye amekamatwa hajakamatwa, mimi hayo sihusiane naye kabisa kabisa kakangu. Yako nje ya uwezo wangu.
Alikuwa mfanyakazi wa Simba.
Sijaona kama alikuwa mfanyakazi wa Simba. Mfanyakazi wa Simba wote tumeona wanatambulishwa. Huyu tumemsajili kwa miaka hii, huyu tumemleta kwa miaka hii. Sijaona hata siku moja ametambulishwa yeye kakangu.
Baada ya tukio kutoka press release kutoka kwa klabu ya Simba ikasema kuwa alihudumu tu kwa muda wa mwezi mmoja. Unataka kusema kuwa mfanyakazi wa Simba?
Kama ameongea viongozi wetu hilo sawa, lakini mimi siwezi nikalishupalia sana hilo hapo. Hilo alinusu liko nje ya uwezo wangu hilo hapo kakaangu. Matola amefanyaje tena?
Anakwenda masomoni kuongeza leseni A. Hii taarifa umepokeaje?
Anamtakia kila laheri. Matola ametumika Simba kwa muda mrefu, amechezea Simba kwa muda mrefu kwa mafanikio mpaka tukampa jina la Veron. Namtakia Mungu amjalie masomo yake yawe mema, at least siku yote naye apate timu moja kubwa barani Afrika afundishe hilo. Namwombea kwa Mungu wetu muumba mbingu na nchi.
Pasi milioni Kibu Denis, mara kwa mara akishika mpira uwanjani mashabiki walikuwa wakimzomea. Wewe kama shabiki unaridhishwa na kiwango cha Kibu Denis?
Kibu Denis nafikiri mimi mwenyewe ndio nilimpa jina la B2 Bomba, sila moja hatari, sila moja kivita. Design ile B2 Bomba sila moja kama design fulani kama ya yule mdudu anaitwa Popo ambaye usiku anakuwa haonekani, yani mchana haonekani, haonekani usiku. Ni Kibu Denis. Kibu Denis anafanya kazi kubwa sana, nafikiri watu wanashindwa kumfuatilia. Mechi yote anakuwepo Kibu Denis pale, lazima tunakosa magoli mengi ya kutosha kutokana na juhudi anazozifanyia Kibu Denis. Kibu Denis ni mchezaji mzuri, ipo siku na imani na muamini iko siku ataondoka na mpira Kibu Denis kwenye uwanja aina yote hapa Tanzania bara.
Mtani wako unbeaten 46, mechi 46 hajapoteza. Hiyo unaizungumziaje?
Na hapa hongera, na hapa hongera kwa hicho anachoendelea nacho. Mungu awajalie, na kwa jinsi ninavyoona na maendeleo ya waamuzi wetu watafikisha hata mechi 200 bila kufungwa.
Kwa nini unasema maendeleo ya waamuzi wetu?
Asi kama unavyoona hata nje ya 18 penati. Goli sio goli, goli. Kwa hiyo nina uhakika hata mechi 200 watafikisha kakangu.
Kitu gani kinachovutia kutoka kwa Yanga?
Sana sana jinsi wanavyokula miogo. Pamoja pamoja.
About Bongo TV.